Hii ni HabariKwanza.
Bwana Pateli aliwahi kunialika wakati yeye akiwa ndio mtu wa kwanza kuanza kuchangia huduma hii ya kusaidia watoto. Nilipofika hapa nikakutana na Profesa Janabi, akanipa upana na ukubwa wa changamoto ya watoto hawa wanaotoka katika mazingira magumu, kwa sababu unahitaji kuwa na moyo wa kidaktari ambao Mungu anaweza akakupa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wa ndugu zako. Akaniambia unafanya nini? Nikamueleza. Akasema unafikiri nikusaidie nini? Nikamwambia Dokta, balozi, unachoweza kunisaidia mimi, kwa unaweza kunisaidia watoto 10, tukalipa hela pale. Na ile hela watu wana shughuli shughuli nyingi kweli yani. Na ile hela sio, nafikiri watu hawajapata ile hela, tunaongezea kwenye ile ambayo Rais Magufuli ameiwekeza kupitia Wizara ya Afya ili watoto hawa waweze, mtu asiwepo na tafasiri ya kwamba kwa hiyo kumbe hii si hospitali ya serikali mpaka mahela. Gharama halisi hapa Dr. Professor Janabi amesema ya kifaa tu yenyewe inachukua sio chini ya milioni 15 tu. Sasa mimi ninakuomba wewe unatoa milioni 10, tunafanya milioni 20, tunafanya surgery kwa watoto 10. Manake unaongezea, tuna top up milioni mbili mbili. Kama ingelikuwa ni milioni zote hizi kwa mtu mmoja tukaingia mtaani kuomba, nafikiri tungeweza kutokufanikiwa kabisa. Kwa hiyo nikamweleza balozi, balozi akasema kama hili unalifanya na mimi nitakuwa pamoja na wewe, nitakuunga mkono na nitafanya kila linalowezekana. Na akasema ushauri wangu, badala ya kukupa pesa, badala tukatoe pesa pale Muhimbili, ngoja nione uwezekano wa kuwaleta madaktari waje wafanye operation ndani ya hospitali yetu ya Muhimbili na madaktari wetu. Kwa hiyo nakushukuru sana balozi. Najua Kiswahili unaelewa. Jioni huwa najitahidi kumfundisha fundisha na kunywa naye kahawa. Sasa Watanzania msiumie kwa Makonda na kunywa kahawa na mabalozi. Ndio hivyo tena, Mungu akishakupa daraja jingine basi. Kwa hiyo namwambia, lakini kwa kweli namshukuru sana balozi sana. Amekuwa balozi wa kwanza kuungana na sisi katika kampeni yetu ya kuokoa maisha ya watoto, hasa watoto wa maskini. Na Profesa Janabi amesema kupitia hao madaktari tayari watoto wetu walioko kwenye mpango wa Makonda wa kupata hiyo huduma wako kwenye operation na wengine tayari wameshakwisha kufanyiwa. Na wamefanyiwa wale ambao zilikuwa ni complicated zinazohitaji, vinginevyo tungeweza kuwasafiri waza nini accommodation ya mtu anayemsimamia, ungeweza kuona jinsi gani fedha nyingi zingeweza kutumika. Lakini nisichukue muda mwingi, niseme tu balozi asante sana, na nawashukuru sana Islamic Foundation, nawashukuru sana viongozi wetu waliotoka Sharia kwa ajili ya kuja kuungana, lakini pia nawashukuru sana wataalamu ambao wako chini ya Profesa Janabi wanaofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watoto wa maskini wanapata huduma. Nimalizie tu kwa kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuendelee kujitokeza. Kwa kila mtu mwenye nafasi yake asisite kushiriki. Huwa nasema na nasema tena, sio lazima uje unione mimi, njoo moja kwa moja kwa Profesa Janabi. Mwambie mimi nataka kuchangia kuokoa angalau hata maisha ya mtoto mmoja. Milioni 2 utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Na mwisho balozi, jana nilikuwa nasema na Profesa Janabi, mwezi wa 11 mpaka wa 12 utakuwa ni mwezi wa shukrani kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Huwa tuna tabia ya kutumiana kadi, tuna tabia ya kununuliana champagne kwa ajili ya mwaka mpya. Ninakamilisha kamati na timu ya Profesa Janabi itakuwemo miongoni mwao. Tutakatulezi bilioni 1 kwa ajili ya matibabu ya watoto wa moyo walioko hapa. Na ni rahisi tu kwa sababu sasa hivi timu yangu inapitia mathalan kampuni mabenki yako 56. Sio natafuta benki 10 tu na kila benki itaweza kutoa milioni 20 tu. Tunaenda kwenye makampuni ya magari, malori wale, tafuta makampuni 10 tu na kila kampuni itoe milioni 10, milioni 20. Mategemeo yetu ni kwamba tukipata kampuni 50 na wananchi, ile kipindi cha kwenda kufunga mwaka 2019 kwenda kufurahia mwaka mpya, Basi ufurahi akiwepo na mtoto wa maskini aliyerejeshewa uhai wake kupitia mchango ambao wewe Mtanzania mwenzangu umeamua kutoa. Kwa na matumaini, Mheshimiwa Waziri, wewe ni dada yangu wa muda mrefu. Wazo la kwangu ni wazo la kwako, mipango yako ni mipango. Fanya vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam ni sekta ya afya, na ndio maana umenibia mpaka mtaalamu wangu ambaye nilimpenda kweli yani, lakini sasa hivi umeshamchukua umempandisha na daraja, lakini ni sekta ambayo ilifanya kazi nzuri sana. Nimalizie tu kwa kuambia Mheshimiwa Waziri, mimi na balozi tunao mpango na nilimuomba tena wa kulipia insurance watoto wadogo hasa wanaofanyiwa operation hapa na watoto yatima, na tayari tunakamilisha utaratibu za afya za watoto 500 including na watoto wanaofanyiwa operation hapa, kwa sababu watoto hawa baada ya operation watahitaji kwenda kliniki. Sasa kama hawana uwezo wanaendaje kliniki? Maana yake unaweza kushangaa anapoteza tena maisha kwa kukosa uangalizi wa mahudhurio ya kliniki. Kwa hiyo nao nilifikisha kwa balozi na balozi akaniunga mkono, na sasa tuna miezi kama miwili mitatu tuna Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya watoto wanaofanyiwa upasuaji hapa. Lakini Mheshimiwa Waziri, karibu tena, na sisi tunafurahi kwa utendaji wako wa kazi, na mimi niko na timu yangu, ndio maana nikamwambia Rasi twende, hili ni la kwetu. Mwambia ndugu yangu mambo sasa twende, hili ni la kwetu. Nikaita na rafiki zangu hao akina Lemutu, Jestina, twendeni jamani, hili ni jambo la kwetu. Lakini malizia tu kwa kusema kwamba mambo yote haya na urafiki wetu. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, kuna watu wanasema sasa Makonda anatoaga wapi hela? Yaani yeye kila kitu tena zile milioni 10 za Kaseja zile anapigiwa kelele kweli. Sasa jamaa tukuzuia penalty kapewa milioni 10. Jamani niwaambieni, nchi hii ni tajiri na watu wa nchi hii ni matajiri. Wanachohitaji ni mtu mwaminifu, mwadilifu, anayeomba pesa kwa matumizi sahihi, na watu hao watatoa pesa. Balozi huyu yupo, ana marafiki wengi, lakini wao wanamuona, wengine wanakunywa naye afya. Nimekaa naye kunywa naye kahawa ili watoto wa kike 100 wa mkoa wa Dar es Salaam wanasoma form 5. Sasa wewe kaa naye kwa ajili ya mtoto wako peke yako akasome, ataenda kusoma na matokeo yake hatafaulu, kwa sababu utakuwa umeitumia nafasi yako ya uongozi kwa faida yako wewe binafsi, lakini ukitumia kwa mafanikio ya Watanzania walio wengi, na Mungu naye atakuinua. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana, na balozi namshukuru, na ikikupendeza uniruhusu niweze kukimbia kuelekea na majukumu mengine, lakini tuko pamoja. Profesa Janabi, nakushukuru sana na timu yako nzima kwa kazi nzuri mnayoifanya, na hapa kweli pamefanyika kwa nyumbani, na tutafanya kampeni hiyo na waandishi wa habari, najua mtakuwa part of it, kuhakikisha kwamba 2019 tunafunga mwaka kwa kuwapa furaha na kurejesha uhai wa watoto wa masikini walioko katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.
Tunashukuru sana mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa maneno mazuri sana. Okay. Now is the time to welcome the representative of Sharjah Charity Group so that he can say some few words before us. Welcome, sir.